Katika ajali hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga akitokea jijini Mbeya katika kikao cha jumuiya ya tawala za mitaa Tanzania ARAT, dereva wake na tingo wa lori wamepoteza maisha baada ya kugongwa na lori lililofeli breki katika mteremko wa Shamwengo kata ya Inyala. Aidha, mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea hali ilivyokuwa.
Fika hapa majira ya saa 9 kasoro ambapo ajali hii imetokea, lori huko imefeli breki kuweza kugonga gari ndogo ambayo imesababisha mtu mmoja kufariki na majeruhi mmoja. Mmoja anakuja kugonga gari kubwa ambayo ilikuwa aina ya tenki, ambapo dereva wa tenki aliweza kutoka salama, lakini ndani ya gari ilikuwa imefeli, ni kwamba dereva wa gari alikuwa amepona, lakini kondakta alikuwa amefariki.
Mimi ni mmoja kati ya walioshuhudia hii ajali. Bwana, ajali moja na ni gari moja kubwa imegonga gari aina gari ndogo mbili na tenki moja, lakini tumefanikiwa majeruhi kuwaokoa kuwapeleka zahanati na waliofariki kuwapeleka sehemu husika.
Tulitokana kwenye checkpoint ya maskari, tulikuwa tunaongozana wote kwa pamoja. Sasa wakati tunaongozana, hii gari ilikuwa inashuka taratibu, tukai overtake iliyosababisha ajali. Sasa ilivyo overtake, tumeshuka tumefika hapo kwenye kilima karibia checkpoint ya maskari tena hapo ndio akaja na mbio aka overtake magari yote kwa speed. Kwa hiyo alikuwa yani akani overtake mimi akiwa speed. Alivyo ni overtake ndio amekuja kukutana nao magari hapo, akashindwa hapa kwenda akagonga ile ya gari ndogo, gari ndogo ikapush ile tanki ya like oil, na ndio wale watu wakaishia pale pale.
Akizungumza kwa njia ya simu, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema chanzo cha ajali hiyo ni lori kufeli breki.
Askari wetu wameweka utaratibu wa kupishanisha magari, kwa maana ya kwamba zinaanza kwanza magari makubwa, wakimaliza magari makubwa wanafata magari madogo. Kwa hiyo zamu ya magari madogo ikawa imeruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa magari madogo, gari ya aliyekuwa mkurugenzi wa Igunga lilikuwa limeruhusiwa sasa kuteremka katika mteremko wa Inyala, lakini kwa mbele kidogo gari ya mkurugenzi ilichepuka kwa ajili ya kununua ndizi pamoja na viazi. Baada ya kununua ndizi na viazi, baada ya hapo gari hiyo sasa ikaanza tena safari ya kuingia kwenye main road ambayo tayari malori yalikuwa yamesharuhusiwa kuanza safari kwa sababu zamu ya magari madogo ilikuwa imeshapita. Baadaye dereva alivyosimamishwa na trafiki akakaidi akapitiliza akaenda moja kwa moja kwa maana ya kwamba.